Bwana Yesu amefufuka, amefufuka kweli kweli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Inaonekana All Saints Parish ni pahali pazuri, watu wanakula vizuri, hata sisi tumeonja vitu vizuri hapa. Lakini katika Zaburi ya 34 na mstari wa 8, Daudi aliandika na kusema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia. Hii dunia ukiishi, unaweza onja vitu vingi. Unaweza onja watu wa kusengenya ukasikia uchungu. Hata wakati mwingine unaweza onja watu wakukatae ukiwa mtumishi, na sote ni watumishi. Na hata wakati mwingine tunaonja mambo mengi, na hata saa zingine hii dunia tunaonja mambo mazuri, kama vile wamama wametushughulikia, tumekula, tumeshiba na tunaondoka hapa tukisema Yesu amefufuka, hata mpaka kwa tumbo zetu amefufuka kweli kweli. Asanteni kwa kushughulika. Lakini habari njema ni ya kwamba Yesu ukimuonja, kitu cha kwanza unapata msamaha wa dhambi. Ukionja Bwana unapata msamaha wa dhambi, na ukipata msamaha wa dhambi unabadilisha safari, unakuwa msafiri wa kwenda mbinguni. Jambo la pili, ukionja Bwana ambaye alikufa na akafufuka, hata sisi tuna imani ya kwamba tumeshinda hofu ya kifo. Wale ambao wameonja Bwana, hao watu watashinda kifo na watarithi ufalme wa Mungu. Ukionja Bwana unamtumainia. Nashukuru mchungaji wenu the Reverend Godfrey Kirwa, yeye ameonja Bwana, amemtumainia. Nimeona matumaini iko leo, nimeona kitanda imeletwa. Nimeona mipango iko tayari. Sisi tunasema onja Bwana katika mambo yote, atakuongoza. Utakuwa na ndoa nzuri. Na hata yeye ameonja uzuri wa watu wa Malakisi. Muendelee kumtumikia Bwana. Mungu wa amani awabariki. It is a great place to be here and it is a great place to be hosted by Mchungaji Godfrey. Mungu akubariki sana. Usikose chochote. Na hata ukikaa hapa muda hakuna baraka. Endelea kuhudumia watu wako. Wana kwaya, bado nakumbuka kupatia kwaya 100 out of 100. Leo waliimba wimbo zote za kufufuka.